Wewe sasa unataka kunipeleka kotini, na ile kazi mi nafanya ni kupangia watu hawa ajira. Kwani sasa utaki hawa watu wapateko kazi? Please Okiya, tafadhali. Ama namna gani jameni, watu wa Busia? Nisaidieni jameni, mumuongeleshe huyu jamaa apunguze mambo ya kotini. Yeye amesema ni rafiki yangu na ni kweli ni rafiki yangu, ama namna gani? Tunaelewana? Na unajua uzuri ya huyo Okiya, hata akinipeleka kotini si mbaya, kwa sababu yeye hajapanga kuharibu biashara ya mtu, si ndio? At least hajapanga maandamano. Unajua kuna wengine wananitisha ati usipofanya hii tutapeleka maandamano. Sasa hawa wengine ndio wabaya zaidi, eri huyu Okiya. Eri huyu at least akinipeleka kotini, hakuna kibanda ya mama itachomeka, mboga ya mtu haiwezi kuharibika, biashara ya mtu haiwezi kuharibika, tutang'ang'ana na yeye huko kotini, ama namna gani? So lakini ile kitu mimi nataka niulize, as a nation we must think as a nation. Sijui kama tunaelewana. Na sasa wewe Okiya, wale watu wa handshake wenye walikuwa wanapanga mambo ya vyeo, mambo ya nini ya wadosi, haukuwapeleka kotini. Mbona wewe unataka kunipeleka kotini mimi nikipanga kazi ya mao mahasla? Si unaona unanionea tu bure. Wale ndio ungewapeleka kotini kwa sababu walikuwa wanatusumbua. Ama namna gani? Si huyo Okiya ndiye angepeleka wale watu ya kutupelea BBI sijui nini wakatusumbua, si angepeleka kotini? Awali nisamee kidogo, nipange mambo ya mahasla please. Hawa watu wakishakuwa na ajira watajipanga, hata watakuja kujitetea kotini, wata hire lawyers wakuja wajitetee kotini. So otherwise, watu wa Busia, mimi nimefurahi sana kufika hapa, na vile nilikuwa nakujanga Busia, nitakuja tena na tena, na nimekubaliana na